Wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ametoa muda wa wiki moja kwa uongozi wa soko la samaki la Feri lililopo jijini Dar es Salaam kuhakikisha watu wote waliohusika na uvuvi haramu wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Dr. Tizeba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kutembelea soko la samaki la Feri ambapo kumekamatwa shehena samaki waliovuliwa kwa njia haramu. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa hapa studio.
Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amefanya ziara ya kutembelea soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kujionea shughuli mbalimbali za uvuvi, ambapo amesema kuna umuhimu wa kupitia upya sheria za makosa ya uvuvi ili kukomesha vitendo vya uvuvi haramu ambao umekuwa unaikosesha serikali mapato na kuharibu mazalia ya viumbe hai vya majini. Katika ziara hiyo, Waziri Tizeba alishuhudia baadhi ya samaki waliovuliwa kwa njia haramu, ambapo ametoa muda wa wiki moja kwa uongozi wa soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kuhakikisha watu wote waliohusika na uvuvi haramu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani mara moja na sheria kufuata mkondo wake.
Nilichowapa mimi wiki moja, wote wanaotajwa wao wamekamatwa. Lakini la pili, kama wameshindwa kazi, tutaondoa uongozi wote kabisa wa hili soko. Tunaenda kupitia upya sheria ya uvuvi haramu, kwa sababu wakikamatwa hawa, hata wakikamatwa wakapelekwa pale mahakamani, faini yao shilingi 200,000. Wamevua samaki wa milioni 13, unapomwambia alipe 200,000 manake nini? Sana kulipa kama vile tozo ya meza. Kwa hivyo tunataka tubadilishe uvuvi haramu uingie kwenye makosa ya kiuchumi, yani economic sabotage, ili kusiwe na dhamana, kusiwe na adhabu ya faini. Mtu ukihukumiwa ukapatikana na kosa uende jela ukatumikie jela.
Nao baadhi ya wavuvi wa soko la Feri wameiomba serikali kuhakikisha inatokomeza kabisa uvuvi haramu wa kutumia mabomu ili kuweza kunusuru mazalia ya samaki pamoja na viumbe wengine wa baharini.
Kweli kama angekaa serikali ingewezesha hawa wanaovua uvuvi haramu, ili swala lingikopo sio endelevu, lingekufa na samaki angepanda juu, angekuwa wengi sana. Kwa hiyo kwanza wakae na hawa walengwa, wakae na walengwa, wawaite, wakae nao kikao, tukuwezesheni nini? Wale ni wataalamu wa kuzamia, kama nilivyorudia kwa mara pili, wakiwawezesha swala litakopo hakuna.
Jumla ya samaki 473 wa aina mbalimbali wenye thamani ya shilingi milioni 13 wamekamatwa wakiwa wamevuliwa kwa njia haramu ya kutumia mabomu. Shinona Saidi, TBC.